Vuma Online TV.
Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV, tukikuletea historia fupi ya aliyekuwa waziri wa fedha nchini Tanzania kipindi cha Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Mustafa Mkulo, ambapo Mustafa Mkulo amefariki mnamo tarehe 3 Mei mwaka huu na kuzikwa tarehe 5 Mei mwaka huu. Karibu ungane nami. Mkulo alikuwa mbunge wa Kilosa kwa miaka 10 hadi mwaka 2015 kabla ya kuacha kugombea kwa kile alichokidai anaruhusu wengine kuchangia mawazo yao katika kuliletea maendeleo jimbo la Kilosa. Alipokoma ubunge wake, nafasi yake ilichukuliwa na Mbaraka Bawaziri. Wakati akiwa mbunge, alipata bahati ya kuchaguliwa kuwa waziri wa fedha katika serikali ya awamu ya 4 chini ya serikali ya Jakaya Kikwete kati ya mwaka 2007 na 2012. Hata hivyo, Mei 2012 Mkulo alikuwa miongoni mwa mawaziri 6 waliotemwa katika baraza la mawaziri na kila mmoja aliachwa kwa sababu zake. Mawaziri hao waliotemwa walikuwa wakiziongoza wizara nyeti zinazosimamia rasilimali za nchi na huduma za afya na uchukuzi. Hadi umauti unamkuta Mkulo amewahi kufanya kazi katika ofisi tofauti ndani ya serikali ya Tanzania ikiwemo Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, Ofisi ya Msajili wa Hazina na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Mnamo tarehe 3 Mei 2024, aliyekuwa waziri wa fedha na mbunge wa Kilosa Mustafa Mkulo alifariki dunia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu, na hayo yalitolewa na familia yake jijini Dar es Salaam. Asante na endelea kufuatilia Vuma Online TV na kushare, kulike na kucomment ili kupata habari, taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Josephine Asenga.
Vuma Online TV.